Asante sana Ben Likami. Ambalo linafungamana na msambao wa corona nchini, serikali za kaunti zimeombwa kuweka mikakati mwafaka ya kusaidia kuona kuwa hapatashuhudiwa msambao pindi wanafunzi watakaporudi shuleni mapema mwakani. Matamshi haya yamelenga utaratibu ambao unashuhudiwa wakati ambapo serikali imeweka wazi kwamba ni lazima kila mwanafunzi arudi shuleni tarehe 4 Januari mwaka 2021. Mwandishi wetu Robert Malala aliangazia taarifa hii kutoka kaunti ya Busia.
Hii ni kauli yake mkurugenzi wa elimu katika eneo la Magharibi Stephen Nyamongo, ambaye amefafanua kwa licha ya serikali ya kitaifa kujiandaa kwa masomo kurejea kawaida, ni sharti serikali za ugatuzi na washikadau kuingilia kati.
Coming just about 20 days to the full reopening of primary and secondary schools in January 2021, I wish to state that the government is committed to do all that is within its abilities to ensure that no child is left behind as the schools fully reopen. For this reason, we have asked all schools to set up psychosocial support systems to ensure that both teachers and learners affected by COVID-19 in one way or another are effectively helped. I therefore see this forum today as a wonderful opportunity for me to appeal to all counties to do all they can to support us in ensuring that the learning institutions are adequately prepared to handle learners when the full resumption of learning kicks off next month.
Akiongea mjini Busia kwa niaba ya waziri wa elimu George Magoha wakati wa hafla iliyoleta pamoja washikadau wa elimu kaunti ya Busia pamoja na maafisa kutoka kwa muungano wa kiuchumi wa kaunti zinazopakana na ziwa Victoria LREB, Nyamongo amesema kwamba changamoto iliyoko kwa sasa ni ngumu kwa wazazi kuachiwa mzigo, ila ni jukumu la jamii kwa jumla.
We have also regretfully noted that some parents are not financially able to provide face masks to their children, a situation that has made us to turn to our partners to help address the matter, especially in slums and other informal settlements. To this end, I wish to particularly thank the counties that have helped to supply face masks, as well as institutions. We have been impressed by the fact that most of the schools have ensured the availability of running water and soap for hand washing. We look forward to sustain this trend when the schools reopen in full in January 2021. I call for support in provision of face masks, working with all leaders to construct more classrooms to ease congestion in schools and to ensure clean school environment.
Kulingana na naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mlomi, serikali ya kaunti imejizatiti kupeana huduma za afya kwa mashule ikiwemo uhamasisho kwa walimu na wanafunzi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona.
So the teachers, your responsibilities have been seriously enhanced. Apart from imparting knowledge for academic purposes, you now are going to be saving lives. We want to assure you that as a county, we started off with various programs. We would like to get the public health department of ours to work very closely with all schools and the leadership of education, the ministry, and also the security teams and the leaders of the various schools.
Aidha, Mlomi amewahimiza wakuu wa elimu kushirikiana na idara ya afya kupitia kwa maafisa wa nyanjani ili kupeana mafunzo na huduma zinazohitajika.
Education personnel, our health personnel, let's be free even if it's 30 minutes of your time on a parade time or anything. And there's a public health officer, let him be free to come and just explain either to the students or to the teachers or to the management of the school what we are going through, because these protocols of health keep on changing. For COVID, we started with different protocols. In March, what we advised, Had to change as we understood the disease. We have various donors, UNICEF, UMPA, and others who are also financing our CHVs. We want to ask them to continue doing that to enable us continue managing our students and particularly ensure that schools open.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa hiyo.